Ni katika barabara hii ya Olenguruone mtaani Lavington ambapo Vincent Mulamba alikumbana na mauti yake tarehe 16 mwezi huu mwendo wa saa 2:30 usiku. Kulingana na walioshuhudia kisa hicho, Mulamba aliyekuwa akihudumu kama mhudumu wa bodaboda wa kusafirisha mizigo alikuwa akielekea eneo la Kileleshwa ambapo walikuwa na karakana pamoja na nduguye kabla ya gari linalodaiwa kuwa la seneta wa Samburu Steve Lelegwe aliyekuwa nyuma ya Mulamba kumgonga na akaanguka kando ya barabara.
Na nilikuwa natoka delivery pia mimi na hii barabara, so nilikuwa naingia nikaona jamaa anaanguka pale na gari ikaenda mbio, nikasimama nikaona nijue ni nini imeendelea. Kusongea pale napata jamaa venye alianguka aligonga ile hiyo post.
Na hiyo gari kwa ile hali haikusimama, ilikuwa Land Cruiser Toyota V8. Ilienda ikasimama mbele kwa junction hapo kidogo, kuna ka left kitu kama stage. Kasimama, jamaa kachungulia kwa kioo nyuma, akaona jamaa shaaka, akazima mataa zote na akaendelea na safari yake, hakuweza kusimama hata tena.
Mulamba, baba wa watoto watatu, alipata majeraha mabaya ya kichwa na kufariki papo hapo kabla ya mwili wake kuchukuliwa. Gari iliyomgonga inasemekana kutosimama katika eneo la mkasa na kwenda moja kwa moja hadi katika kituo cha polisi cha Kileleshwa na baadaye Muthangari alipoandikisha taarifa. Gari la seneta huyo lilikamatwa na kuachiliwa siku ya Jumatatu. Kulingana na Lelegwe, Mulamba aligongwa kwanza na gari jingine kabla ya kusukumwa hadi kwenye gari lake na ndipo ajali ikatokea.
Sisi kama familia tunataka haki. Kijana amewacha watoto na bibi, amewacha watoto watatu na bibi. So kama kuna uwezekano yoyote, mtupiganie hii haki, watoto ile familia amewacha, tujue vile watoto watasoma na venye wataishi.
We are asking the question as to how the vehicle was released if, first of all, there is a dispute as to whether it is the vehicle that actually caused the accident.
Polisi katika kituo cha Muthangari wakitueleza kuwa uchunguzi unaendelea kubaini kilichojiri, huku Seneta Lelegwe akisema kuwa ataendelea kushirikiana na polisi katika uchunguzi huo. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.